Matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni risala kutoka Klabu ya Waandishi wa Habari mkoa wa Mara. Na awali ya yote napenda kuwashukuru wageni wote mliofika hapa kwa ajili ya kujumuika nasi katika siku yetu hii ya leo ambayo ni muhimu kabisa, ambapo kama tunavyotambua siku hii huadhimishwa kila tarehe 3 ya kila mwaka, na haya ni maadhimisho ya 30, lakini sisi kimkoa na baadhi ya mikoa mingine tunafanya leo tarehe 12. Kwa hiyo niwakaribishe sana kushiriki pamoja nasi. Ndugu mgeni rasmi, maadhimisho haya siku ya uhuru wa vyombo vya habari sasa yana miaka 30, ambapo kwa mara ya kwanza yaliadhimishwa mwaka 1993, lengo kuu ikiwa ni kuwatetea waandishi wa habari na wafanyakazi wa vyombo vya habari kutokana na kukabiliwa na vitisho dhidi ya uhuru wao wa kufanya kazi, ikiwemo kudukuliwa kidijitali na kunyamazishwa kabisa, au sana ikiwa inachangiwa wakati mwingine na wanasiasa. Ndugu mgeni rasmi, mkoa wetu wa Mara kwa sasa una jumla ya vyombo vya habari vinavyomilikiwa na wanahabari wenyewe 17, ambapo 12 ni TV za mtandaoni na redio 4 pamoja na gazeti moja ambalo wote tunalifahamu ambalo ni Sauti ya Mara. Pamoja pia mkoa wa Mara una zaidi ya waandishi wa habari 45 wanaofanya kazi katika vyombo tofauti tofauti. Ndugu mgeni rasmi, Klabu ya Waandishi wa Habari mkoa wa Mara ni taasisi inayosimamia umoja, mshikamano, maadili na taaluma ya waandishi wa habari katika kuhakikisha wanafanya kazi kwa maadili.
Kupitia taasisi yetu ya
Vile vile pia inaimarisha, MRPC inaimarisha na kuunganisha wadau na waandishi wa habari katika mkoa mzima wa Mara.
Na kwenye kamati
Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa serikali inatambua mchango wa waandishi wa habari tofauti na siku za nyuma ambapo kulikuwa kuna mahusiano mabaya yaliyowafanya waandishi wa habari kuripoti taarifa zenye mgongano na kuleta taswira mbaya, ambapo wakazi wa mkoa wa Mara ikionyesha kama vile ni wakatili na mambo mengineyo, lakini kwa sasa haya tunaweza tukasema kwamba yameboreka.
wetu wa Shinyanga,
Ndugu mgeni rasmi, kutokana na kazi nzuri ya uandishi wa habari wanaofanya katika mkoa wetu wa Mara kwa sasa, uhuru umeanza kukua, lakini vile vile maendeleo yanakuwa kupitia sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu, afya, biashara, utalii, kilimo, uvuvi. Kama ambavyo mnafahamu, mkoa wetu wa Mara umezungukwa na fursa nyingi. Tuna Ziwa Victoria ambalo linaweza likatumika katika kilimo cha umwagiliaji, lakini vile vile uvuvi. Na huku kote, ndugu mgeni rasmi, waandishi wa habari wameweza kuripoti na kuweza kutangaza fursa hizo, na hata wawekezaji wameanza kuja kwa ajili ya kutumia maeneo hayo. Kuna watu sasa wanajiandaa kufanya kilimo cha umwagiliaji, ni jitihada zetu kutokana na mkoa pia ambavyo una jitihada za kutangaza fursa zilizopo ili kuweza kuamsha mkoa. Ndugu mgeni rasmi, kuna baadhi ya viongozi na watendaji wa serikali na taasisi zingine zimekuwa zikiwabeza, kuwakejeli na kuwabagua baadhi ya waandishi wa habari na hata kuwanyima taarifa sahihi, jambo ambalo linakiuka uhuru wa kujieleza na upatikanaji wa habari. Lakini pili, kumekuwepo na changamoto kwa baadhi ya taasisi kutokuwa na wavuti ambazo zitasaidia katika upatikanaji wa taarifa kiurahisi kwa wanahabari, jambo linalochangia upatikanaji wa taarifa sahihi. Tukiwa tuna maana, kwa mfano, kuna taasisi kubwa kubwa zikiwemo za serikali kama vile mkoa, unaweza kukuta website zake ziko dormant. Asilimia kubwa ya website zinapoanzishwa, lengo huwa ni kuweka taarifa za taasisi ambazo unaweza ukazitumia kama chanzo cha habari, lakini taasisi nyingi ziko dormant, na hata kama zinafanya kazi basi unaweza ukaingia hata unakuta hajaposti kitu chochote, yani haja update ndani ya wiki. Kwa hiyo pia ni changamoto ambayo waandishi wa habari wanakutana nayo katika baadhi ya taasisi. Lakini pia waandishi wa habari mkoani hapa wamekuwa na changamoto ya bima ya afya.
ambayo imekuwa ikisababisha baadhi ya waandishi kupoteza maisha kutokana na kushindwa kumudu gharama za matibabu.
Najua karibu nani muone atusaidie nini, nani tujiandae vyama.
Kama tunavyojua, wengi wamejiajiri katika tasnia hii na swala la afya sasa hivi ni changamoto, na kuna baadhi ya bima za makundi zile zimefutwa.
Kama tumetoa siku ya leo,
Kwa hiyo gharama ni kubwa ya kuwa na bima ya mmoja mmoja. Kwa hiyo kuna wenzetu ambao wamekwisha ugua mpaka kufikwa na mauti kutokana na changamoto ya matibabu kwa kushindwa tu kupata pesa zaidi kwa ajili ya kuendelea na matibabu yao. Lakini pia changamoto nyingine, kumekuwepo na tatizo la baadhi ya waandishi wa habari kupokea vitisho kutoka kwa viongozi wa serikali pale wanapoandika habari zenye kufichua maovu ambazo hazipendelewi na serikali. Hapa ndio inakuja ile kwamba habari ni nzuri kwa yule aliyeiona nzuri, lakini kama utaipokea ambavyo utapokea wewe, basi itakuwa hivyo. Hivyo mgeni rasmi, klabu yetu ya uandishi wa habari imeanza mchakato wa kutafuta kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa ofisi zake, lakini tunakabiliwa na changamoto ya kifedha, na tunaomba kupitia ofisi yako na wadau wengine kutushika mkono ili tuweze kupata kiwanja kinachowezesha kujenga ofisi ya klabu ya wanahabari.
Lakini ni watu ambao wanakwepa sana wanahabari. Kwa hiyo tunapozungumzia kuunda mustakabali wa haki katika mkoa wa Mara ili kuleta maendeleo, basi ni vyema wadau wote tushirikiane, serikali na taasisi ziwazo zote na hao wanasiasa. Kwa si vyema mbunge akitaka tu kwenda kufungua maji pale, kwenda kutoa msaada, ndio anawahitaji waandishi wa habari kufanya ile kazi, lakini nje ya hapo inakuwa ni jambo lingine ambalo ni tofauti, haliwezi kuaminika. Kwa tunahitaji wakae katika ushirikiano wa mambo yote. Huwezi ukamuomba ukasema una ushirikiano na mtu wakati ambapo yeye akipata shida ushirikiani naye. Lakini pia nadhani wabunge wanasahau kwamba waandishi wa habari ndio wanaweza kusema vizuri dhidi ya vitu wanavyofanya. Kuanza mgogoro na waandishi wa habari si jambo la busara sana. Kwa sisi tutumie jukwaa hili kusema kwamba tunahitaji wabunge wote wa mkoa wa Mara.
Kauli mbiu ya mwaka huu, ningependa kupitia kauli mbiu ya mwaka huu tujikite katika mazingira yetu ya mkoa wa Mara, uhuru wa kujielezea, kupata haki, lakini katika kuchochea haki za kibinadamu. Mkoa wetu wa Mara una changamoto nadhani tunazifahamu, unyanyasaji wa kijinsia. Basi kupitia siku hii ya leo tuweze kutoka kwa pamoja sisi waandishi wa habari kuweza kuelezea hizo changamoto na kuweza kupata taarifa ambazo zinaweza kusaidia wananchi wakaweza kuwa na elimu juu ya tukio hilo. Kuna haki katika zile haki 30 za Umoja wa Mataifa ambazo za Tanzania pia tunazo. Kuna haki ya kupata elimu, kuna haki ya kupata kazi, kuna haki ya uhuru wa kutembea, wa kukusanyika, ziko nyingi, uhuru wa kidemokrasia. Sasa tuziangalie katika maeneo yetu ya kimkoa wa Mara, ni haki gani ambazo zina changamoto, basi tuweze kuzitumia katika kupitia kauli mbiu ya mwaka huu.